Kisa asimame sahaba alewe, amekunywa pombe, apawe kibla kuswalisha swala ni ya alfajiri, aswalishe rakaa nne, atapike kwenye kibla. Baada ya kutoswalisha rakaa nne na shatapika, atoe salamu, kisha awaulize walioko nyuma, je, niwaongezee hizi nne au zatosha nne? Maana tukua hali ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Waislamu katika kipindi cha muda mfupi baada ya Mtume kuondoka, aweza kupatikana Muislamu wa namna hiyo akakaribishwa, akijulikana amelewa, akaondolewa, akatapika, akafanya aliyofanya, na mtu asiseme lolote. Fikiri Waislamu walikuwa wameshuka kadri gani kwa mafunzo waliotiliwa. Katika jumla ya mafunzo ni haya ya qadar ambayo tunayo mpaka leo. Alilokadiria Mungu ndilo hilo hilo, lazima liwe. Kwa hivyo ukitawaliwa wewe na mtu wa kutesa, usishindane na Mungu, ndivyo ilivyoandikwa, ni hivyo bwana. Sasa Muawiya qadar aliieleza kivyake mpaka ikaingia katika vichwa vya watu kwamba lolote analolifanya yeye ndivyo vilivyoandikwa. Kwa hivyo Waislamu wainamishe shingo zao. Ndipo ilipofika kuja kuuawa ya Imam Hussein alayhi salam. Katika wakati huu wetu sisi kukapatikana watu waweza kusema kwamba aliyataka yeye mwenyewe, aliuliwa, atakuwa ataka ukubwa, ataka ufalme. Imam Hussein alayhi salam ambaye kila hatua aliyokuwa akenda alikuwa ajua yuenda kwenye mauti, amehakikishiwa kila njia, na yeye awaambia watu, nyinyi msiwe na haja ya kunifuata, hawa jamaa wanitaka mimi. Kwa hivyo nampa nafasi kila mtu ambaye ataka kurudi arudi. Mtu anayetaka ufalme hufanya hivyo, mtu anayetaka cheo hufanya hivyo, akakimbilia mauti na akatibu hatua kwamba mimi nataka mauti, na anawachukua watu wa nyumbani, nataka waonekane mateka. Kwa nini? Kwa sababu ile daraja ambao Waislamu walikuwa wamefika chini ilivyokuwa, wamelala hawajijui tena kwamba hawana tena Uislamu. Na Imam Hussein alipokabiliwa na Muawiya kuambiwa amkubali Yazid, alisema nini? Alisema ikiwa ni hivyo basi na Uislamu nao salamu. Akaupa salamu Uislamu, haki ndio kwa heri Uislamu. Sasa Imam Hussein akielewa kwamba hapa hawa watu namna walivyolala, maana ni kulala, wamelala mpaka mambo yote haya yanayofanywa, uhasharati unaofanywa waziwazi namna hii, wana haramu kufanywa na halali, walevi kuingia katika Biblia wakaswalisha na watu wakatii. Hapa watu wamelala sana. Sasa tutawaamsha vipi? Na usingizi huu ni mkubwa.